Habari wapenzi wa soka, habari wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africa, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Football News. Tafadhali usisahau kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwenye chaneli yetu kuhusiana na mabadiliko mbalimbali yanayotokea katika kikosi cha Young Africa, taarifa za usajili na taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu ya Yanga. Baada ya break ya FIFA kumalizika na timu za taifa kucheza mechi mbalimbali kwa ajili ya kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco, sasa tunarudi katika ligi kuu ya NBC ambapo mchezo mkubwa unaofuata ni derby ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao utachezwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni. Sasa taarifa ambayo imechukua vichwa vingi vya habari ni baada ya beki kitasa wa klabu ya Yanga Ibrahim Abdullah Bacca kushare picha katika ukurasa wake wa Instagram ambayo ilionyesha kuwa amevimba katika mguu wake wa kulia eneo la enka, hivyo kuzua taharuki kwa mashabiki wa Young Africa kwamba kuna uwezekano mkubwa Bacca akaukosa mchezo unaokuja wa tarehe 19, kwani Bacca ni mmoja ya wachezaji muhimu sana kwa Yanga na imeonekana kwa sasa ameimprove, hivyo kumkosa litakuwa ni pengo kubwa sana. Ni mchezaji ambaye anakupa uhakika wa mipira ya juu kwa vichwa, hivyo kumkosa litakuwa ni pengo kubwa sana, kwani hadi sasa Bacca amefunga magoli mawili kati ya magoli 8 ambayo yamefungwa na Yanga na kuchangia kwenye kuzikusanya pointi 12 ambazo Yanga wamezikusanya hadi sasa kwenye michezo yote minne ya ligi ambayo Yanga amecheza. Kwani yote hayo yamechangiwa na ulinzi bora wa mabeki wa Yanga, miongoni mwao ni huyu ambaye sasa hatujui kama atakuwepo katika derby ya Kariakoo ambao ni moja ya mchezo ambao umeziteka hisia za mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, kwani ukiangalia kikosi cha mpinzani wa Yanga nacho kina wachezaji ambao ni wazuri na wengi ambao wana uzoefu, hivyo ukosefu wa Bacca katika mchezo wa tarehe 19 itakuwa na mashaka kwa mashabiki wengi wa klabu ya Yanga Africa, lakini bado haijatolewa taarifa kwa daktari kuhusiana na kwamba ataweza kuwepo katika mchezo huo au hali yake itakuwa vipi. Hivyo usisahau kuendelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa kuhusiana na maendeleo ya beki huyo kwamba atakuwepo katika mchezo huo au hatokuwepo. Pia kuhusiana na wachezaji wengine ambao bado hawajaripoti kambini kama Djigui Diarra na Khalid Aucho ambao walikuwa kwenye timu zao za taifa. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu. Subscribe ili uweze kushuhudia mechi ya derby ya Kariakoo tarehe 19 live kutoka kwenye channel yetu. Asante.